Nguzo ya kupenda na nguzo ya kujali, eh? Lakini msingi utakaoyafanya haya mapenzi au ndoa hiyo idumu ni subira. Subira, kila jambo kulivumilia ndio msingi mkubwa, kwa sababu ni watu wawili wanaokutana, kila mmoja akakuwa katika mazingira tofauti na mwenzake, inawezekana kabila tofauti, ehe, lakini wanaunganishwa na Uislamu kwenye hiyo mila moja. Sasa kwa sababu kila mmoja ana tabia yake, manake kikubwa ni kuvumilia. Sisi tuna shirikishwa wakati mwingine kwenye migogoro ya ndoa. Kwanza ule uzoefu wako wewe mwenyewe kwenye ndoa yako, lakini pia unapata uzoefu kutokana na baadhi ya vikao unavyoshiriki vya suluhu ya ndoa. Kulalamika mwanamke ni kawaida yake, wala sio ukorofi. Yaani kuna vitu ni nature, yani ni asili, kwamba hii ni asili ya mwanamke, hii ni asili ya mwanaume. Vyovyote itakavyokuwa huwezi kuvibadilisha. Sasa kulalamika ni nature ya mwanamke, nature, sio ukorofi, kwamba huyu bwana anapenda sana kulalamika ndio kasoro. Ni nature, umeelewa? Kwa sababu kule kwenye kulalamika ndiko ambako anahitaji wewe umuoneshe mapenzi na kujali. Wivu cha sio ukorofi wala sio upungufu wa imani, kwamba wanawake wa siku hizi bwana wamekuwa hawana imani, kwa sababu ameona una chati na mtu ambaye wewe unasema huyu ni mzazi mwenzangu. Maanake kuna kesi kama hiyo kwamba sasa huyu si ni mzazi mwenzangu. Ule ni wivu, ni maumbile, sio kwa sababu hana imani au ni ukorofi. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na masahaba zake, kikaja chakula kutoka kwa mke mwingine. Kile chakula Bi Aisha alivyokiona akamwana kile chakula akakimwaga na chombo akavunja. Masahaba wakashangaa, Mtume akawaambia gharat ummukum, mama yenu kapata wivu. Mtume alicheka tu, mama yenu kapata. Aisha ameishi wakati ule wa karne bora, ni mtoto wa sahaba, ni sahabia, yani na yeye pia ni sahaba, halafu ni mke wa Mtume, lakini alivunja vyombo kwa wivu na wala Mtume hakukasirika. Sasa utasema na yule hana imani, utasema na yule ametoka kwenye kabila za wakorofi. Ni nature. Sasa ikitokea mke kakuonea wivu, kama ambavyo wewe mwenyewe unaweza kuwa na wivu unapomwona ana chati labda na mtu usiomuelewa elewa, sio ukorofi, ni asili, ni kipimo cha mapenzi. Kwa hiyo yote haya nayazungumza kwa sababu tu lazima yabebwe na nini? Yabebwe na subira, yabebwe na uvumilivu. Kwamba sasa huyu ni mzazi mwenzangu bwana, tunazungumzia kuhusu matunzo ya watoto. Akikasirika mwambie sasa unasemaje, tutumie njia gani ya kuwafikishia matumizi wale watoto bila kuongea na mama yao. Si kama naeleweka? Hii itatusaidia kama tutakuwa tumesomana kuelewa. Sawa bwana, kuelewa baadhi ya zile tabia, yani zile asili zetu, kwamba hii ni asili na haina namna, kikubwa ni kuivumilia. Sawa bwana. Niliwahi kusema namalizia Sheikh. Niliwahi kusema kwenye maulidi kwamba mwanamke ana alivyoumbwa husema kinyume, yani husema kinyume na anavyomaanisha, vice versa. Yani akikwambia mimi leo hatulali hapa, nataka talaka yangu, usitoe. Tafuta njia nyingine, ikiwezekana uhame, kama ni nyumba kalale kwa mjomba, kwa shangazi, kwa sababu unaweza ukampa ukashangaa machozi hatoki. Tunashuhudia sisi humu kwamba mwanamke kakomaa, ukimpa moja anakwambia a nipe zote. Baada ya zote tatu kutoka, kesho mnaanza vikao vya kurudishana. Kuna watu wanaishi humu walishapeana talaka tatu kwa sababu tu mwanamke alimwambia hiyo moja sitaki nimalizie. Lakini baada ya kuwa mmeshaufunga ule mlango, unagundua kumbe yeye alivyokuwa anasema nataka talaka, alikuwa anataka aone thamani yake, namna ambavyo wewe unamuhitaji.
Lakini ndio katumia kama mtoto. Kuna mtoto anaweza akawa anavunja vyombo, ni kwa sababu kuna lugha imeshindikana nyie kumuelewa. Sasa anajaribu kuvunja vunja ndio mumsikilize mahitaji yake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.